Sijui kabisa yani. Unajua zile hela mimi sijachukua kabisa.
Tatizo mke wako sio muelewa, hata umueleweshe vipi wala haelewi.
Baba Stafa, Baba Stafa. Mwanao Stafa katoa nguo zako nje. Anataka kuzichoma moto.
Stafa anataka kuchoma
Ndio, anataka kuzichoma.
Jamani, huyu mtoto anakulanga.
Sema wapi? Kuwa serious kwa.
Yuko anataka kuzichoma moto.
Unasikia Mama Abdul? Acha kwanza mimi niende.
Baba Stafa usiende, bana uondoke uende wapi Baba Stafa?
Acha mimi niondoke. Kwa sababu mimi nakuwa samani sana, acha mimi niondoke.
Utaenda.
Mimi naenda kwanza nikafanya.
Lakini usiende Baba Stafa, huko utaenda kupigana.
Mama Abdul, samahani, samahani Mama Abdul.
Usiende.
Baba Stafa yuko
Nakuheshimu sana,
Usiende Baba
anamaliza kule.
sikia. Ni muda mrefu sana nimekuheshimu. Lakini sasa hivi acha kwanza mimi niondoke, sawa?
Utaenda kupigana huko Baba Stafa.
Nguo zangu mimi zitachomwa. Hamna, mimi sitakusikia msubiri.
Usiende Baba Stafa, usiende Baba Stafa, Baba Stafa, usiende kupigana jamani.
Tuwahi twende.
Hivi Stafa, nikwambia nini ili unielewe lakini? Kwa nini unakuwa hivyo lakini Stafa, mimi nikufanye nini? Nakuelekeza yule ni baba yako, kwa nini hutaki kuelewa? Kwa nini hutaki kumheshimu? Hivi hujui kama yule ni baba yako au kwa kuwa kukuzaa?
Naomba uniheshimu, sawa?
Kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Naomba uniheshimu afu pia unilindie heshima yangu. Nitakukosea.
Wana wakaganga mimi sikuheshimu. Hivi hayo unayafanya unaona mazuri eh?
Kaona nifokea.
Stafa, mimi nakuheshimu lakini mimi sipendi hivi unavyofanya. Mwanaume anayeishi na mama yako, huyo ni baba yako. Kwa nini hutaki kuelewa lakini?
Kaona nifokea.
Sipendi kwa sababu yule ni baba yako.
Kaa kimya basi, mbona hutaki kunielewa?
Nikae kimya Stafa kwa sababu nakwambia wewe hutaki kunielewa.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ah.
Haya ni masuala ya familia yangu. Masuala ya familia na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Naomba ujiheshimu sana.
Stafa, hivi nataka unisikilize. Haijalishi haya ni maisha yako, ni familia yako, sijui mimi sielewi. Lakini ninachokwambia unayoyafanya hayapo vizuri. Sio vizuri, yule ni baba yako tu. Hata ufanyeje yule ni baba yako.
Thubutu sasa nitakuonesha.
Tafa! Tafa! Tafa!
Mtu anachoma nguo zangu mimi, huyu mtoto sasa. Mtoto haramu anachoma nguo zangu mimi.
Baba Stafa rudi huko utaenda kuumizana Baba Stafa, mbona unielewi?
Nguo zangu mimi.
Baba
Baba, yaani watoto wa siku hizi hawana adabu hata moja baba yangu. Wewe ungemwacha.
Mngeniacha tu nipige, mngeacha niwapige wote. Mtoto namlea mimi hadi sasa hivi.
Hapana Bastafa, punguza hasira.
Yaani ningeua.
Baba wewe, yaani wewe kumwacha tu.
Punguza hasira Bastafa.
Maana yote wataumizana utajua wenyewe, mimi sina habari nao.
Shemeji, acha mambo yako bwana.
Nini bwana?
Sasa unaenda wapi shemeji yangu? Unaenda wapi? Na kilichopo ndani unakijua ni kipi shemeji yangu?
Naenda kwetu.
Naomba usifanye hivyo.
Sasa mimi nitafanyaje? Mtu namshauri hataki kunielewa, mimi nimfanyeje?
Shemeji yangu, nakuomba usiwe na hasira shemeji yangu. Sasa unapokuwa unaondoka na anachia msala mwenyewe inakuwaje?
Ah, sasa kama rafiki yako anashindaje kumshauri?
Ndio mimi ni rafiki yangu sana, wewe ni shemeji yangu, nawapenda wote. Sasa kwa UGOMVI ambao uliopo ndani humu, mimi siwezi nikamshauri kwa muda ukanisikiliza, kwa sababu wewe ndio mpenzi wake na wewe ndio mtu ambaye mnafahamiana kuliko kitu chochote. Unaona mpaka visikizo vimekatika kwa sababu ya kuamua UGOMVI, sio hivyo? Sasa nakuomba kitu kimoja, urudi ndani, uende umshauri. Najua umeshamshauri sana, lakini ni hasira tu ile yote ni hasira, lakini ukirudi kwa mara ya pili atakuelewa shemeji yangu, kwa sababu ndio atakuelewa.
Una uhakika? Hivi Stafa unamjua vizuri wewe?
Haijalishi hata kumjua shemeji yangu, naomba turudi ndani. Uende umshauri na atakuelewa na atakusikia vizuri sana.
Kwa ajili yako.
Sawa shemeji.
Twende.
Twende shemeji yangu.
Yaani nyie ni wanafiki, yaani nyie ni wanafiki kabisa yani. Sasa yaani watu tunasherehekea tunajua bali kashereka amefika nyumbani jana anachukua jukumu la kuondoka.
Hivi una
Acheni masuala ya ajabu. Eh bwana majirani eh! Ndugu zangu njooni msherehekee sherehe. Niache ujinga gani? Niache ujinga gani? Niache ujinga gani sasa? Eh bwana, niache ujinga gani? Acha masuala ya ajabu. Una eh bwana Mustafa anapiga bana.
Acha ujinga bwana.
Ujinga gani Mustafa? Unaona ni adere ngumi mwanangu.
Acha na mimi. Acha na mimi bwana vipi?
Unaishi ule unafiki niko na acha masuala ya ajabu dogo.
Unaongea nini?
Umeona ile kompyuta fikiri ni Rivandame ile dogo. Yaani mtu
Nenda zako Nenda zako una lolote wewe.
anaigiza boxi. Nenda huko dogo, unaruka mdomo. Nenda huko umefuria dogo, unaruka mavi na shombo shombo za maziwa.
Acha ujinga.
Toka nenda, mchumba wewe.
Hivi shoga yangu, wewe mbona unasema unapenda ugomvi?
Sio kama napenda ugomvi, lakini si unajua kama Mama Stafa ni shoga yangu.
Hata kama. Kwa hiyo umesahau kama kule tuliwekesha hoda za shuka?
Najua shoga yangu, lakini siwezi kuacha shoga yangu. Si unajua amepigwa sana.
Yaani mimi shoga yangu, mimi nakushauri usifuatilie vitu ambavyo havikuhusu.
Hata kama shoga yangu, tambua huyu ni rafiki yangu.
Sasa umeshaamua, vimeshindikana, achana navyo.
Tokea asubuhi naamua, lakini hawataki kunielewa. Kwema.
Hivi mimi sielewi humu ndani maana ugomvi kuanzia asubuhi. Nikilika kaa humu ndani. Vurumati kuanzia asubuhi mpaka dakika hii haijaisha.
Yaani shoga yangu tokea asubuhi niko naamua. Stafa huyu kasikia baba yake mama yake kapigwa na baba yake. Kaja kafika anampiga baba yake. Sijui hata tunafanyaje.
Shida nini? Mimi sielewi shida ni nini humu ndani.
Yaani Stafa
mimi naona hapa panipotezea muda. Kwa sababu kule nimeacha hoda shuka. Kwa mimi nataka niende kule, ila shoga yangu usisahau kama kule tumeacha hoda ya shuka shoga yangu.
Nakumbuka shoga yangu.
Ah, mimi naenda.
Kwa sababu tunafanyaje ndugu yangu? Yaani labda shida nini shoga yangu ndani?
Shoga yangu, yaani zimepotea shilingi 20,000. Kwa hiyo Mama Stafa akahisi kuwa mume wake ndo kaiba zile 20,000.
20,000 tu?
Ndio.
Sasa kwa nini apige baba yake na yeye? Alikuwa anajua baba yake hata kama hajamzaa, ni baba yake anaishi na mama yake. Heshima lazima iwepo jamani.
Stafa hana adabu kabisa. Na mimi hapa siwezi kuondoka mpaka nikiwa mwisho kwa sababu Mama Stafa mimi ni shoga yangu.
Kule ulikuwa unatoka wapi?
Nilikuwa natoka kule kwenye fujo.
Unajua usinidanganye wewe. Eh? Ile fujo ni ya babako au mamako? Eh?
Hapana.
Ah, bali ulikuwa unaenda kufanya nini sasa kule?
Samahani, haitojirudia tena.
Ah, nakuuliza ulikuwa unaenda kufanya nini?
Hapana, mimi pale nilikuwa nimeenda kumuita shoga yangu ili tuende kule kwenye mada yetu ya shuka. Ili tuende tukafue.
Unajua hayo mambo hivyo mimi sipendaji. Usikie. Hivi mfano baba yangu angekukuta kule huko unapeuka peuka unafikiria mimi ingekuweje? Eh?
Ila si nimekuomba msamaha, samahani, haitojirudia tena.
Okay, ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea sokoni kununua uzi.
Hapo.
Haya, bye.
Sasa niwaambie. Kinachopiganiwa hapa ni pesa. Hapa kuna pesa ambazo zimepotea hapa ndani. Alafu mzee anajiweka yeye ndo kelele, yeye ndo mzee ambaye anajua kupiga watu. Hapa nyumbani haji no. Nimeshasema nimemaliza. Na hapa sihitaji majirani, naomba muondoke. Naomba muondoke bwana. Naona kazi kuikalia umbea tu.
Hataki ambea hapa.
Stafa, mambo gani tena haya? Hapana kwa kweli. Naomba unifuate. Stafa, hivi unajua ulichokifanya sio kizuri? Angalia, umemdhalilisha baba yako, pia umefukuza watu. Unajitengenezea picha gani hapa mtaani?
Kwa hiyo
mtoto wa kiume hawagi hivyo. Kuwa na subira. Yule ni baba yako tu. Hata kama sio baba yako aliyekuzaa, mwanaume yeyote anayeishi na mama yako, tambua huyo ni baba yako.
Hivi labda nikuulize wewe, unaujua uchungu wa mama kwa mtoto eh?
Ndio naujua, upo leba.
Sasa sikia nikwambie kitu. Kwanza yule mzee ana bahati. Tena yule mzee ana bahati kubwa sana yule. Na yule mzee nafikiri hata yawezekana kwenye kifo cha mzee kachangia yule mzee yule. Amechangia kabisa, ameshamaliza mzee, anataka aje kunimalizia na mama yangu. Haitowezekana. Na hapa arudi, hapa arudi.
Sio kweli.
Uniache kama nilivyo. Nampenda sana mama yangu. Isitoshe pia nakuheshimu sana ukiwa kama rafiki yake na mama yangu. So, naomba ujiheshimu sana.
Stafa, kuwa na subira, mtoto wa kiume hawi hivyo. Kuwa na adabu wewe. Muone kwanza.
Baba wewe unakaa huko mkunua tu upanga huko. Unajua kama watu wanataka kuuana huko.
Kwa kina nani tena?
Kwa kina Stafa wanataka kuuana huko.
Kina Stafa wanataka kuuana.
Wanataka kuuana, sijui wamepotezeana nini, sijui hela, Mungu wangu, wanataka kuuana kisa shilingi sijui bei gani. Yaani sielewi.
Unajua kitu kimoja ambacho ngoja nikwambie mke wangu. Unajua toka jana mimi nimepita mazingira yale. Si ndio? Ni pale nimeokota shilingi 20,000.
20,000?
Ndio.
Usiniambie.
Shilingi 20,000 nimeokota.
Yaani nimetoka huko nilikuwa nawaza maskini ya Mungu nakuja hapa nachukua upanga ndio kama unaona naenda kushimba miogo. Ndio riski yenyewe. Tujue tunafanyaje kuhusu unga na mboga.
Samahani. Hii hela sio, hii sio hela ambayo mimi nasema kwamba wewe nikupe ya kuemea.
Ndio riski hizo baba. Mimi nilikuwa hapa nawaza nije nichukue upanga niende nikachimbe miogo.
Hapana mke wangu. Kama watu wako wanapigana huko wanataka kuuana kwa sababu ya hii shilingi 20,000.
Na kwa kuvutana wamevutana.
Tunaiona kama shilingi 20,000. Nimeiokota pale mimi. Hii hela nawapelekea kule. Kama watu wanataka kufikia hatua kwa kusema kwamba kuuana kwa sababu ya hela.
Sasa babangu ndio riski zenyewe hizo, unategemea ndani nyumbani, ndani hakuna unga, hakuna mboga. Nilikuwa nawaza nije chukua sijui upanga niende nikachukue miogo huko, unategemea na kuweje?
Mke wangu, hebu shika upanga.
Ndio riski hizo.
Hakuna riski kama hiyo mke wangu. Shika upanga huko.
Yaani ningejua hata nisingekuwa.
Shika upanga. Yaani Mungu ametoa hiyo riski ya wewe kutoa miguu yako hapa kwenda kule kuniletea taarifa kwamba watakuana. Ngoja mimi niende tu. Wanataka kuana kwa sababu ya hela. Ngoja mimi niende huko. Sawa?
Shoga yangu nyamaza. Yaani kwa ushauri wangu mimi naona hayo mambo yaache kabisa. Sawa shoga yangu. Maana 20,000 inaweza ikakutoa roho. Si unajua ukorofi wa mume wako. Atakupiga, atakuumiza. Ukaenda kulazwa hospitali kwa sababu ya shilingi 20,000 na ukagaramika na utapata matibabu ambayo yatashinda hata hiyo 20,000 shoga yangu. Naomba uyaache, ndivyo mambo ya ndoa yalivyo.
Siwezi shoga yangu, nikwambie ukweli. Mimi nikitaka kukaa kwa mali, mimi mpaka nipatikane 20,000 zangu, ikipatikana 20,000 mimi nitakaa kwa mali. Lakini sasa mimi siwezi kukubali, yani siwezi kabisa. Yaani mimi
Ni kweli shoga yangu, lakini natakiwa uwe na subira. Sawa?
Yaani nataka mimi ni 20,000 zangu, nikiziona tu 20,000 zangu nitakaa kwa amani, lakini kwa sifa sikuziona mimi
Hodi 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 hapa ndani.
Sio hivyo Mustafa jamani.
Karibu. Wala lakini umekuja mimi jamani. Nilikuwa jamani, mimi kila siku nikipiga, kila siku nakaa kupigwa. Mama kaka nilipiga kila dakika tu kisa hela yangu kila. Yaani kila siku anapiga piga tu mimi jamani.
Basi. Basi kaa kwanza. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Mkubwa. Mimi nimetokea huko matembezi yangu. Nikaambiwa hapo katika jamii yako kuna matatizo. Nikaona ngoja nipitie kabisa, nijue namna gani. Kwani ilikuwaje?
Mimi kila siku mimi naona nahangaika zangu. Yaani mume wangu anaingia ndani anachukua 20,000 zangu anaenda kunywa pombe huko. Yaani kutafuta hela anashindwa, yeye kazi kwenda kunywa pombe.
Mustafa, nyamaza, punguza jazba.
Sasa mimi nataka mimi ni 20,000 zangu nikizipata mimi nitatulia jamani. Mimi nimeshachoka, mimi kana nipiga piga kila siku kana nipiga tu mimi.
Sawa, sasa
Nimechoka mimi.
sawa mama, nimesikia. Sasa nasema hivi, na kuomba upunguze jazba, na haya mambo yanatakiwa yawe yanakuja kwa si viongozi, ili tuweze kuwajulia nini namna gani tutakavyowafanyieni. Sawa? Sio mnakaa tu panapokuwa na matatizo mnaacha kuyaleta kwa viongozi. Mimi napata taarifa barabarani tu badala ya kusema kwamba haya myalete kwangu. Sasa nilikuwa nazungumza hivi, punguza jazba, na nafikiri haya nitayafanyia kazi. Mpoze ndugu yako. Unakumbuka mama, una kijana wako. Kwa hiyo nakuomba upunguze jazba yasije yakawa mengine tena. Sawa? Na mume wako yuko wapi?
Ameenda kwa Mama Abduli.
Kwa Mama Abduli? Basi mimi nitamfuata huko huko ili nijue namna gani. Maana yeye nilitaka nimuone pia vile. Sawa. Haya, mbakie salama.
Sawa.
Mustafa, umesikia maneno ya mwenyekiti? Kuwa na subira.